Watu wanatarajia kuendelea kumuona Simba ama ndoa yake na Simba itakuwa imeshavunjika kwa maana ya kwenda Azam kwa mkopo.
Ana mkataba mwaka mmoja umebakia Aishi. Na yes, sio siri kwamba kuna mawasiliano ya vilabu vyote viwili. Azam wameandika barua wakiomba mchezaji kwa mkopo, na mchezaji is willing kwenda kucheza Azam. Yes, hiyo wala haina shida yoyote kwamba mchezaji anatamani kwenda kucheza Azam, he is ready, lakini wanategemea na waajiri wake. Waajiri ni Simba. Sasa Simba ndio wataamua kama aende au asiende, mpaka sasa hawajajibu. Lakini pia ni kweli kwamba hajajumuishwa kwenye timu, timu imesafiri hajajumuishwa na wala hajajulishwa kwamba timu inasafiri au kuna lolote. Lakini tunashangaa kwamba hajajumuishwa, hajajulishwa na bado kujibiwa pia kwamba anaweza kwenda Azam hajajibiwa. So that depends much on Simba wenyewe. Kama wanahisi kwamba watabaki naye hivyo hivyo, wamlipe tu mshahara alafu wamweke jukwaani, it's okay pia, kwa sababu si wao ndio wenye mchezaji bwana. Sawa, lakini kama wanahisi kwamba hawataki kumtumia, basi wamruhusu waende zake Azam, kwa sababu he is ready na timu is ready pia, na wameshaomba, wameshaandika barua, lakini naona tunapigwa danadana tu. Leo hiki, kesho kile, leo hiki, kesho. Na Simba kwa maana ya wachezaji wa Simba wako Misri wanafanya mazoezi. Mchezaji hana taarifa, hajajulishwa kambi, hajajulishwa safari, hajafanya vipimo na Simba. Lakini kumruhusu pia kwenda Azam umekuwa mtihani. Kwa hiyo
Kwa kile alichokifanya Aishi Manula ndani ya kikosi cha Simba, hiki wanachomfanyia anastahili, ni sawa ama Simba wanakosea kwa wanatakiwa umpe heshima Manula kwa kile alichokifanya na rekodi kubwa ndani ya kikosi cha Simba?
mimi nafikiri sasa hiyo tunaacha kwa watu ndio waamue kwamba hiki ni sawa sawa au sio sawa sawa. Jamii ndio itakayoamua. Lakini mimi nimezungumzia scenario iliyopo. Kama watu wanasema ukikubali kuolewa lazima ukubali kulala bila nguo ya ndani. Sisi tumebaki tunawasikiliza waume zetu wanasemaje bana. Si ndio bana? Lakini ukweli ni kwamba haturidhiki sisi, haturidhiki. Sasa kama wao wanaona sawa ni wao, lakini sisi haturidhiki na hiyo situation inayotokea.
Lakini taarifa ambayo ilikuwa nasema latest information kuhusiana na klabu ya Simba kwa upande wa Aishi Manula ilisema kwamba ali pick injury for the second time. Kumbe
Aishi alipata majeraha, mimi nikiwepo kwenye safari ya national team back kwa Azerbaijan. Amefanya vipimo, vipimo vinasema ni sawa sawa na kile kilichotokea round ya mara ya kwanza, lakini margin ya sasa hivi ni ndogo, na ndio maana amepona mapema. Aishi amepona na anafanya mazoezi yake vizuri tu, hana tabia yoyote, hakuna swala la majeraha. Hilo swala liondolewe, halipo. Aishi haumwi, Aishi mzima, ndio maana Azam wanamtaka na yeye anatamani kwenda, lakini wenye mchezaji wanasema bora abaki, wamlipe mshahara, abaki jukwani.
Unadhani kwa nini?
Sasa mimi nitajuaje? Mimi sio Simba wala siko Simba.
Swala la mwisho Jemedari, hivi jinsi ambavyo unaona mpira wetu unaendeshwa hivi, swala la accountability na transparency imekuwa changamoto kubwa sana. Shida iko wapi?
Viongozi wengi ni zao la ushabiki. Ukishakuwa mshabiki baadaye unakuja kuwa kiongozi, ndio maana haya yote yanatokea. Lakini maana yake unaacha weledi. Mshabiki yeye ni timu yake tu. Hajui mambo haya ya accountability, si responsibility, si wala hajui. Sasa unapokuwa kiongozi, unatakiwa usiende huko, unatakiwa uonyeshe tofauti. Si ndio? Mtu hapa mnazuari wayafanya Simba, kwani wao hawajui kwamba amefanya nini? Mimi ndo nianze kusimulia hapa Aishi kafanya nini? Sasa hao ndo watu watajua kama alifanya vizuri kama hiki, lakini kama viongozi wenye weledi nafikiri they have to check themselves.
Mshauri Lawi neno moja.
Kwenye nini sasa?
Hiki kinachoendelea mara Simba, mara Coast, mara Ubelgiji, vyote vinamhusu yeye.
Si amesajili Simba? No doubt kwamba Lawi amesajili Simba na ameongezewa milioni 150. Kwani nyinyi hamjui hilo? Lawi amesajili Simba, eh?
Lakini bado ipo Coast na tunamwona kwenye akiwa na uniform za Coast, hata leo pia alikuwepo hapo.
Hiyo ni kitu kidogo sana bana. Utaratibu upo. Ukishaingia mkataba wewe tena umeshakufa. Wewe utabaki na timu yako. Hizi stories za Coast mimi nazisikia na mimi niliandika kwamba Coast wanaweza wakashinda hapo. Kwa sababu kwa watapelekewa TFF wataongea ongea na nini na nini. Lakini kutoka hapo watu Simba watakubali, si wataenda juu. Ukienda juu itakuwaje unafikiri? Alisaini ndio alisaini.
Na pesa iliingia.
Full stop. Na Coast hawakatai kwamba waliwahi kuchukua pesa na wakaingiziwa mpaka zikafika milioni 205. Ni hatari kwa kwamba unataka kuvunja mkataba ili umpeleke mchezaji akaenda sehemu nyingine na mkataba bado mbichi. Hapa we are talking about John Bocco tumezungumza. Mimi wakati nampeleka John Bocco mara ya kwanza, kiongozi alikuwa Said Tuli. Tuzungumza na Said Tuli nikampeleka pale akasaini, alafu tukapata contract nyingine ya kwenda nje. Tulivyorudi Simba wakatuambia ah bana, Sisi huwa tunanunua tu. Tumenunua mwaka huu na mwaka huu tuuze. Hebu acha maneno yako ya Kimakonde bana. Tukakubali, Boko akacheza, ametumikia mpaka amededi hapa. Sasa hivi tumeondoka.
Shukrani.
Kila la heri.
Dari, hongera kwa maisha mapya na sehemu kipya cha kituo cha kazi. EFM ni nyumbani, Crown ni nyumbani zaidi. Watu wanataka kufahamu vitu vitatu ambavyo ulivizingatia kuiacha EFM na kwenda Crown Media.
Katika maamuzi magumu kabisa niliwahi kufanya kwenye maisha ya baada ya kuacha mpira kwa kucheza, yale ya kuondoka EFM ni maamuzi magumu sana, yamechukua muda mrefu sana kwa sababu yes, nimewahi kuwa mwandishi kabla sijafika EFM, lakini nafasi ambayo EFM walinipa na nyakati nilizopitia na backup walikuwa wamenipa ilinipa wakati mgumu sana kufikia maamuzi ya kuachana nao kusema ukweli, lakini ilibidi kwa sababu maisha siku zote huwa yanakwenda mbele. Kwa unapitia changamoto, kuna vitu vingine inabidi unavikosa ukiwa unavipenda au unaviacha ukiwa unavipenda ili maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo nizingatie vitu vingi na mitazamo ya wale wanaokufuata, maono yao yana match na wewe, kwa sababu sio kwamba mimi sijawahi kufuatwa na vituo vingine, nimewahi kufuatwa na vituo vingine. Tena wengine wameshawahi kuja mara mbili tatu, lakini sikufanya maamuzi ya kuondoka kwa sababu nilikuwa kila nikiangalia sioni kama naweza nikamatch. Mimi nikijiangalia mwenyewe, nikifanya self assessment na nikiangalia hao, naona kama vile hatutafika sehemu. Kwa hiyo nilipofanya assessment ya huko na nikajiangalia mimi, nikahisi kwamba hapa ni nyumbani kama palivyo. Kwa hiyo patanifaa.
Kuna story kwamba umeenda pale kwa ajili ya kutengeneza brandi ya kipindi cha michezo kwenye kituo cha Crown Media. Hizi zikoje? Na mkataba wako unasema kwamba baadaye utarejea EFM.
No, hicho kitu hamna bana. Mimi nimekwenda moja kwa moja forever and for good, lakini swala la kurejea au kutokurejea ni maisha. Wote tunamkumbuka Maulid Kitenge bwana, alikuwepo Radio 1 akatoka baadaye kaenda EFM. Alipokwenda EFM nafikiri watu walikuwa wanamjua, lakini kile kuanzisha kipindi cha asubuhi ilikuwa kimetengeneza mvuto wa tofauti, wakamnasibisha sana na EFM, akaondoka, lakini baadaye akarudi akaondoka tena. Inategemea yeye kuna kitu gani anakiangalia, sio? Lakini kwenye mkataba wangu mimi hakuna sehemu yoyote inayosema kwamba eti nakwenda kutengeneza tu alafu baadaye nitarudi EFM. Sio kweli, hicho kitu hakipo. Huo ni mkataba kama mikataba mingine ya kazi iliyopo ya kwamba tunatengeneza brand. Of course, hakukuwa na kipindi cha michezo, tunakitengeneza, na ndio maana ukiangalia watu waliopo ni kwamba wana mchanganyiko fulani, watu wameangalia mchanganyiko, characters tofauti tofauti zimekuwepo pale, na labda kuja kusema na mchango wa kutengeneza nakubali, kwa sababu mimi ndio head of sports, yeah, kwenye radio na TV. Kwa hiyo kwenye kutengeneza na mimi nimo, of course.
Kuna watu wanasema Jemedari ameondoka na sport yake kwenye EFM, kwa maana wanaamini kuondoka kwako wewe kuna mvuto na tesa fulani imeondoka. Unaamini katika hilo?
Nilikikuta kipindi mimi, nikikuta kipindi na nilikuwa naongea na meneja wa vipindi wakati nilikuwa nakuaga, akanambia kwa miaka 6 ambayo nimefanya nao kazi, of course nilikuta redio iko juu, lakini anasema kuna sehemu juu zaidi umetupeleka. Kwa hiyo nashukuru kwamba kumbe nilikuwa na mchango wa kupeleka redio mpaka sehemu fulani, na wenye redio waka appreciate kwamba nimechangia kitu. Kwa hiyo mimi nadhani iko ni kitu kikubwa. Lakini mimi pia mwenyewe najua kwamba wakati nafanya kazi zangu kupambana na redio pia imenisaidia mimi kufika kuwa hapa nilipokuwa. Kwa hiyo actually nashukuru pande zote mbili, ilikuwa ni win-win situation. Kama na wao wameridhika na mimi niridhika zaidi, kwa sababu ndio maana nimepata wakati mgumu kuondoka. Ilifika hatua unaona kama unajinasibisha hivi kwamba na wewe unahusika sana kwenye hili jambo, lakini kumbe baadaye kuna maisha mengine and then you have to go.
Kuna moja story ambayo itakumbuka zaidi wakati kwa EFM, wakati unazungumza kuhusiana na story za Yanga kwenye usajili na vitu vingine kadha wa kadha, Yanga wakaandika barua Ya kutaka wewe usimamishwe ama uondolewe kwenye kipindi, ikaenda hadi kwa Majizo. Hizi story zina ukweli ama zilikuwa ni story tu kama story nyingine zinazozuka mitaani?
Sijawahi kusikia kitu kama hicho na nadhani hakikuwepo, kwa sababu nimeshawahi kuzungumza na mimi na mkurugenzi several times, hakukuwa na kitu cha namna hiyo. Watu wanazungumza tu, vinginevyo vilivyokuwa vinatokea ni maoni ya mtu tu. Mtu anaandika kwenye peji yake ya Instagram.